Lakini mimi kwa niaba ya ofisi ya udhibiti ubora labda nizungumze kwamba Aladini Pre-Primary School ni shule ya awali ambayo kwa kifupi labda tuanze kusema hii maana ya pre-primary school, watu wengi wao inawachanganya. Tunaposema pre-primary school maana yake ni shule ambayo imesajiliwa kama shule ya awali. Kwa kifupi, shule hii sasa hivi ina usajili kamili ambao unatambulika kitaifa. Ina namba ya usajili ambayo kichwani kidogo haipo, lakini mkuu wa shule atakapokuwa anasimama kuwakaribisha wananchi na kuongea mambo mengine ataisema hiyo namba. Shule hii sasa hivi imesajiliwa na inatambulika kabisa katika Wizara ya Elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inayo wajibu wa kushiriki na kusimamiwa katika majukumu yake yote ya kuendesha elimu kwa wanafunzi au watoto wa Kitanzania na wasiokuwa wa Kitanzania wanaopatikana katika eneo hili. Siku za nyuma tulipata tabu sana, tulipata tabu sana. Watu wengi walikuwa wakishambulia shule hii hata wataki kuiona, wakihakikisha kwamba inafungwa, ina usajili, basi ndio hivyo. Lakini hii mimi waga sishangai, Watanzania ndio hivyo tulivyo. Watanzania ndio hivyo tulivyo. Wanahisi kwamba labda unapokuwa unajenga taasisi kama hii unapata sana, lakini laiti mngekuwa mnajua jinsi watu wanavyomenyeka kuhakikisha kwamba wanahudumia jamii bila kupata kitu, msingekuwa mnajadili. Shule hii ilisakamwa sana, lakini Mungu ni mwema, tuseme Mungu ni mwema. Shule hii sasa hivi haiwezi kuzungumzwa wala kushambuliwa na mtu wa aina yoyote kwa namna yoyote ile. Maana yake atakapokuwa anaigusa, anaigusa serikali moja kwa moja. Sasa ukiigusa serikali moja kwa moja pasipokuwa na vigezo na masharti bila kuyazingatia, utakumbana na vitu vingi. Kwa hiyo ndugu wananchi, labda niwaambie kuanzia sasa hivi wale wenye watoto leteni katika shule hii, imesajiliwa rasmi na kamishina wa elimu wa Wizara ya Elimu ya Udhibiti, Wizara ya Elimu ya Tanzania. Kamishina ni mteule wa rais, ameshapiga muhuri wake na sahihi yake kwenye cheti cha usajili wa shule hii, na ndiyo shule ya kwanza ya pekee ya awali katika wilaya ya Mafia ambayo ni ya binafsi kupata usajili. Lakini ndugu mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wananchi kwa ujumla, shule hii sasa hivi inavyoelekea hatutegemei kuishia hapa. Kwa maono alionayo mwenye shule, hatutegemei kuishia hapa. Tunataka tuhakikishe kwamba elimu ile inayotolewa katika maeneo mengine, watu wanagombania kupeleka wanafunzi wao katika shule ambazo zinafundisha medium language, yani Kiingereza. Shule hii ya Utende nayo inatakiwa ipate darasa la kwanza hadi la sita. Tunazungumza darasa la kwanza hadi la sita kwa sababu mtaala unaoanza unaishia la sita. Na Mungu ni mwema sana. Nafikiri hili swala litafikiwa kwa sababu ndiyo ndoto rasmi ya mwenye shule, na itakuwa ni rahisi kwa sababu shule hii imeshasajiliwa. Sasa hivi ni kugusa tu. Ukiwa na eneo safi, ukiwa na wataalamu wa kutosha, unagusa tu kama Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba nifungue darasa la kwanza kwa sababu nimepata pesa ya kutosha kujenga madarasa mengine. Basi anakupa kibali, bana, endelea, na vijana wote wa Utende watasoma hapa. Sijui kama kutakuwa na mtu ambaye elimu ya namna ile inatolewa mlangoni, yeye inabidi tena apige kasia kwenda eneo lingine kuitafuta. Nafikiri atakuwa na matatizo kwa sababu ataongeza gharama zisizokuwa za msingi. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya miaka miwili mitatu ijayo shule hii itakuwa haiitwi tena pre-primary school, itakuwa inaitwa Aladini Primary School. Itakuwa inaitwa Aladini Primary School. Mpongeze sana na kumshukuru binti huyu ambaye alianzisha wazo hili.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana.
Labda kwa sababu nimechanganya na Kisukuma ndio maana ameshindwa kupiga makofi. Basi itakuwa inaitwa shule ya msingi, lakini shule ya msingi bado itakuwa ni shule ya msingi atakayo na awali na darasa la kwanza hadi la sita. Ndio maana nikasema itakuwa primary school. Yaani pre ile itatoka itakuja sasa primary school, lakini ndani yake kutakuwa na shule ya awali. Muda sio mrefu, kwa sababu Mungu ni mwema sana na Mungu anawapigania wenye mawazo mema. Pigeni makofi kwa wingi. Basi nisiwe msemaji sana kwa sababu kuna mambo mengi yatafanyika na nyinyi wenyewe mtakuwa mnatathmini jinsi vijana. Mimi sikutegemea kama leo watoto wangefanya vile. Mtoto yule mpole anaongea, yeye ni nesi, anahudumia hivi tena kwa spidi isiyokuwa ya kawaida.
Sio kwamba amekalilishwa, maana yake wale watoto wadogo hawezi kukalilishwa. Anayeweza kukalilishwa ni mtu kama mimi. Mimi naweza kukalilishwa, lakini mtoto wa miaka 3 kumkalilisha ni kazi, mpaka aelewe kwa utambuzi wake. Na nyie wenyewe mmeona. Sasa mnachotaka ni nini? Mpaka wewe leo hii umemng'ang'ania mtoto kwa gharama ndogo. Unajua karo ya hapa, mheshimiwa mgeni rasmi, karo ya hapa ni mlo wa dakika 20 tu tuliokuwa tunafanya pale kwenye Mafia Festival. Yaani ukienda pale tulikuwa tunanunua chips na mishikaki mitatu shilingi 10,000. Hapo hujaagiza soda. Sasa hapa kwa mwezi wanalipa shilingi 10,000. Hebu niambie, ukaona wapi ambapo wanalipa shilingi 10,000 kwa mwezi? Gharama hiyo ndogo, bado watu wanashindwa kuleta watoto wao wapate elimu iliyo bora. Mimi niwahamasishe sana wananchi wa eneo hili Utende, yani Kiegeani nzima. Maana yake Kiegeani ni eneo, yani Utende, tuseme kata ya Kiegeani, mheshimiwa diwani naye yuko hapa. Ni eneo ambalo lina wataalamu wengi, lina vitu vingi sana, lakini linataka kuchelewa. Linataka kuchelewa kwenye kitu ambacho kinafanya yale mambo yaende, ambayo ni elimu. Sasa muisaidie hii shule kwa nguvu zote, ilete primary school ambayo watoto wake wanaongea Kiingereza kuanzia darasa la awali mpaka la saba. Alafu akiingia form 1 ambako ni Kiingereza kitupu, atakuwa ni rahisi sana kupata wataalamu wa kutosha kufanya kazi kwenye mahoteli haya bila shida yoyote. Mnangoja nini? Kwanza sekondari yenu iko mbali sana. Mheshimiwa diwani nasikia ana juhudi za kutengeneza sekondari, atasema mwenyewe. Lakini sekondari yenu iko mbali sana. Nyingine iko Jibondo, mnaweza mkavuka. Lakini watoka hapa basi waende Jibondo wanajua Kiingereza ili iwe rahisi. Maana yake hata kule Jibondo wanasoma Kiingereza kile kile na sisi wenyewe tunawasimamia. Kwa hiyo tunajua akitoka hapo akienda kule anaelewa. Basi watafanya vizuri tu. Jitahidini sana na karibuni mlete watoto. Hata wale wa Kilindoni, leteni watoto wenu hapo. Na nina habari kwamba shule hii robo tatu ya wanafunzi robo ya wanafunzi wake anatoka Kilindoni.
Hongereni sana watu wa Kilindoni.
Na hii ni kwa sababu gharama za hapa na matunzo ya hapa ni mazuri sana, ndio maana wanakuja huku. Maana yake mzazi hataki headache na mtoto. Kwa kifupi hataki kuanzia asubuhi wewe akikupa kumchunga mtoto unaweza ukachanganyikiwa, hata mimi mwenyewe. Lakini akimleta hapa akiingia humo ndani, anajua mtoto wangu yuko salama, atatoka vizuri, nitakutana naye saa 10. Wapigieni makofi sana watu wa Kilindoni.
Mheshimiwa, kuna dakika 2 manake mambo madamba.
Sawa kabisa. Kwa hiyo watu wa Kilindoni tunaomba muhamasishe na watu wengine nao walete watoto wenu. Kijiji ambacho kwa takwimu zangu inaonekana kiko na watoto wachache sana ni Malimbani. Kwa hiyo niwatumie salamu zangu watu wa Malimbani. Jamani, minazi ile inakauka. Minazi ile inakauka. Kwa hiyo sasa utajiri wa mtoto pekee ambao uibiwi ni elimu. Waleteni hapa. Mwisho kabisa nimalizie kwa kusema Mheshimiwa mgeni rasmi, siku kama ya leo ilikuwa ni Jumamosi na jana, kesho ni Jumapili. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba watu wa Simba msiumie sana, ndio hivyo. Msiumie, ndio hivyo, na sisi Yanga tuko vizuri. Asanteni sana.